Usinije na kibiriti, penzi likageuka chuki, nyumba ikawa kibiti. Upate vya kitandani kwenye kiti,
Angalia Eh?
Eh? Eh?
Ziko.
Eh, ipo hapa.
Mwaka wa nne. Milele. Nimeweka. Unaweza kumpigia babako.
Hapa pana mkumbuka mamangu.
Picha
Lete lete huko kwako.
Wangware.
hiyo anaruhusu vizuri.
Wewe kwenye WhatsApp uko hivyo hivyo, sisi
Wewe lete hivyo hivyo, haina
Eh?
tuko hivyo hivyo kwenye WhatsApp. Tumeleta mwaka.
Eh,
Tumefikisha hapa hata mtu akikufa inakuwa vizuri.
hata mtu akikufa.
Akikufa hapa tayari tushapigia.
Happy New Year.
Aina mainama.
Bora ina hapo.
Yuko na inama. Happy New Year boss.
Mwaka wa nne kwa mbinde.
Mbinde.
Ah.
Dhambi kila siku.
4 years.
Oya.
4 years. 4 years. 4 years.
Oh, la la. Tuko hapo.
Omari.
Angalia hizi. Hizi. Eh? Wewe tele kapeni Zanzibar.
Kwa Mbinde. Hiki kaenda wapi?
Aina.
Hii kaenda kuomba dua.
Kaenda wapi?
Kuomba dua.
Wewe tena uombe Mungu mwaka huu usifukuzwe. Maana kila mwaka unafukuzwa, ukifukuzwa huu mwaka ndio urudi tena.
Nyama.
Kandozana kama una
Majungu hivi jamani.
Mungu akuweke. Mwaka wa tatu Kandoza.
Amina.
Tumeweka.
Na mamangu huyu.
Jamani, tumeiweka Umekuwa
Weka nosa.
Hongera, mwaka wa tatu Lokoma.
Angalia hapo.
Amina.
Angalia hapo.
Eh.
mbuzi.
Unashukuru.
Mwaka wa tatu Lokoma.
Amina.
Eh?
Mwaka wa tatu kabisa. Mwaka wa tatu Lokoma.
Angalia, naambia Omari, angalia utafukuzwa tena.
Angalia huko. Meza imechafuka.
Maana kila
Eh.
Meza imechafuka.
Meza imechafuka hiyo.
Eh?
Eh.
Mwanangu, meza imepoa.
Sha shoot hapo, sha shoot hapo.
Eh, shuti babu.
Tayari.
Shuti babu.
Eh, kweli.
Eh?
sio shukrani, kwa sababu usipokuwa na shukrani utakuwa ni mtumwa. Umeona eh?
Punda.
Mimi nakuja kwa huyu mtoto ambaye Ismaili. Ismaili, wewe ni mgeni umekuja Lokoma, lakini umeweza kuwa na heshima ambayo kila mtu alitaka. Wewe ulikuwa mtu wa kupita, watu wakakwambia kaa. Hayo ndio maisha. Ulikotoka ulilelewa. Yaani hapo utaiweza Lokoma ukifunga mdomo wako na ukawa mtazamaji kuliko mwongeaji. Ukafanya kazi zako, sababu kazi zako ni za vitendo. Mdomo unatoka wapi? Ndio unaposhangaa kufanya kazi ya Lokoma. Wewe kazi yako ni funga, shika bomu, fanya. Unapata nguvu wapi za kuweka bomu chini ukaanze kuongea? Kwa hiyo na wewe pia karibu sana, tunakushukuru. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo. Nakuja kwa nani? Na
Binti yetu.
binti yetu.
Binti.
Hivi hapa ni Lokoma. Wengi wamekuja, wengi wamepita, wengi wameenda. Lokoma ni sehemu ya Makavu Live. Ukikosea utaambiwa, ukifanya kazi yako kwa weledi unaoendana. Kuna makosa ya kibinadamu, hata bosi unaona kama hili kweli la kawaida. Lakini kuna makosa yale yanafanyika 1 2 3 4 5. Kwa bosi wengine wanaweza kuvumilia, sio kwa mimi kiukweli. Naomba tu niongee ukweli, siwezi kuvumilia. Kwa hiyo utasemwa, utafanywaje, utafanyaje? Hakuna kazi ya mtu ambaye hamtu asemwi. Karibu Lokoma. Lokoma, nani yetu ya kwanza ni kwamba funga mdomo, fanya kazi. Ulikuja pale kwa ajili ya kufanya kazi. Inafanya ni mikono na macho, si ndio? Fanya kazi, funga mdomo. Jamani, mpaka hapo tuna mgeni wetu ni mwalimu.
Teacher.
Teacher ni mgeni kutoka masafa ya mbali, karibu sana. Pia tunakupenda, moja ya familia yetu, tunakuheshimu na tutaendelea kukupenda daima kwa sababu wewe ni moja ya familia yetu. Karibu sana.
Asante sana.
Sawa?
Asante sana.
Kingine mimi naweza nikatoa tu. Mimi kingine cha mwisho kabisa katika mwaka huu naweza nikasema kwamba namshukuru sana bosi wangu. Bila yeye mimi mwenyewe nisingekuwa hapa, nisingefika miaka hii yote, nisingefanya nini. Ndoto zangu kuna kipindi niliziona zinaenda kufa.
Nipeni maua yangu, nipeni maua yangu. Tukupe maua. Bosi umepoa.
Kuna kipindi niliziona ndoto zangu zinaenda kufa.
Nipeni maua yangu. Mnafiki kweli.
Mpa maua yake.
Ingi mbona umekuwa?
Mpa maua yake bosi.
Kampaua.
Kuna kipindi niliona ndoto zangu zinaenda kufa kwa sababu unaweza ukawa una kipaji lakini huna sehemu ya kukuoneshea, huna vitendea kazi na kwa level kutoka sisi.
Chakula vipi?
Kwa hiyo mimi namshukuru sana bosi wangu sana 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 sana. Japo bosi wangu naye ni mkaka.
Mungu amlinde.
Mungu amlinde, apunguze hivyo vitu vyote. Hata
Kwa hiyo namshukuru sana, napenda kumwambia kwamba tunashukuru, mimi pamoja na wafanyakazi wote wa Lokoma nikiwa kama kiongozi, tunakushukuru sana,
tutaingia kwenye mfumo.
Sana sana.
tunakutakia kila la heri wewe na familia yako.
Ya.
Huwa wengine
Na pia tunawaombea Mungu azidi kuwaweka.
Nyingine hiyo. Huwa nyingine hiyo.
Mlichokifanya sio kidogo, mmempa wala pili. Mlichokifanya sio kidogo, ni kitu kikubwa, na sisi tunashukuru kama binadamu jamani.
Ongezea ua lingine hapo.
hii chakula
Unaona?
Nampa bosi maua yake.
Ua la tatu.
Tunakubali kama binadamu kuna makosa yapo, lakini kwa sababu miaka inazidi kwenda, it means kwamba kampuni inazidi kwenda zaidi. Hakuna kilichoharibika. Asante, nashukuru sana kwa elimu. Kwa elimu tuenjoy, ni nini?
Eh? Da, kwa elimu.
Yaani kwa elimu live mashabiki zangu, lakini sisi tuendelea kuenjoy, tuleni, tunyweni, kuna kucha.
Ah.
Bado tuko holiday Zanzibar kwa ajili ya kupumzisha akili. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa mwaka huu nimeweza kufanya series mbili kwa wakati mmoja. Halikuwa jambo rahisi. Namshukuru Mungu nimeweza kwenda nazo vizuri, na series yangu ya Wimbi inaenda ukingoni. Ijumaa ijayo ya tarehe 5 ndio mwisho wa series ya Wimbi. Mashabiki zangu nawapenda sana. Nashukuru kwa support yenu. Nawashukuru sana KSTV, nawashukuru sana Maisha Magic Bongo Channel, nashukuru na watu wote ambao waweza kufanikisha, wasanii wote tulioshiriki, wafanyakazi crew nzima na watu wote walioshiriki mpaka mimi nikafikia hapa. Lakini pia napenda kuambia lawama bado inaendelea. Tuendelee kulaumiana jamani, bado muda upo wa kulaumiana. Na mimi sikatai lawama kwa sababu binadamu ameambiwa lawama.
lawama hizi.
Asanteni sana.
Una chochote kumwahidi bosi?
Hii ni lawama
Cha kumwahidi bosi 2024 napenda nimwambie kwamba yani hiki kilichofanyika cha series mbili kushutiwa mpaka kuisha, hiki kilikuwa cha mtoto. 24 tutapata mpaka series 3 4 na zote zitafanyika.
Inshallah.
Bosi anatakiwa aende akarelax tu apumzike, na kazi zingine za ziada kubwa mno anaenda kuifanya. Kwa hiyo na mimi namtakia kila la heri kwa kazi yake anaenda kuifanya.
Tunashukuru kwa hilo.
Na mapumziko mema bosi, kwa heri tu. Nenda.
Piga kofi moja kwa bosi.
Umeokoa jahazi.
Haya bwana, sitaki simu kwa mtu.
Na bosi tunakuahidi hutosumbuliwa kwa kipindi chote ambacho unakuwa una kazi zako binafsi.
Hautasumbuliwa.
Kwa hiyo maanisha bosi atasumbua.
Nani? Yeye ndo anasumbua watu.
Bora katosa bora ongea pale kwa nini umedakia pale ile jambo hilo?
Lazima adakie.
Tuendelee.
Bora bosi una watu.
Tunashukuru sana.
Mtu wako ni mimi tu.
Na bosi tunamwambia kwamba
Tupendane. Tupendane.
wale anawaza
Tuache shida.
chakula ulikula lini kwa zamani?
Tuweke shida nyuma, tuweke mafanikio mbele.
Tukamnong'oneza hapa.
Jamani, umesikia jamani? Tuweke shida nyuma, tuangalie maendeleo.
sema.
Siawezi mimi mwenyewe au Johari hawezi yeye mwenyewe. Tuwe backup kwa kila mtu. Yaani kila mtu awe backup kwa mwenzie. Ajue mimi namtegemea huyu, mwingine namtegemea huyu, mwingine namtegemea huyu. Ni kitu cha msingi. Tutashinda maadui zetu. Anayetaka wote kulinganisha na sisi hawezi akaanza kulinganisha bila kuangalia wale ambao niko nao nyuma.
Na adui lazima aanze na nyinyi.
Umeelewa vizuri? Kitu ambacho naweza nikasema tusapotiane ili tushinde kila jaribu, kwa sababu kila mtu ana nani wake anayemfuata na anayemwangalia. Bali wote tukiwa wote kwa pamoja, najua kila mtu wote tutamshinda, na sisi tutakuwa number one, best quality, tutakuwa number one kwenye production, tutakuwa number one kwenye TV nzuri, sound, everything, light pia. Umeelewa vizuri? Nitaomba sana kwenye vifaa tutaongeza vifaa, kwenye nini tutaongeza kila kitu.
Ila mimi kingine cha kuongeza hapo bosi. Watu wa production at least ni the best katika kuharibu vifaa. Watu wa TV.
Watu wa TV kiboko.
Meneja unasikia matatizo yako
Umeelewa vizuri? So tuzidi end na nasema hichi na promise hiki kitu. End ya December ya 2024 iwe end yetu ya mwisho Au ya safari yetu ya kufanya. Kwanza anyway, acha niseme hicho kitu. Hii 2024, umeelewa vizuri?
Beriani bana.
Iwe mwaka wetu wa kufanya kazi zetu za kimataifa. Tunataka tuende tukachukue tuzo Oscar Premier ya nini ya Amazon. Umeelewa vizuri? Tupeleke sehemu zetu.
Tutalogwa.
Umeelewa vizuri? Hatutuweza kwa saa hizi.
Tuna uchawi bogo.
Umeelewa vizuri? So nasema kitu kimoja na kitu kingine.
Ai, live bogo. Mbona live huyo?
Vacation yetu ya 2024 lazima tuilie wapi? Dubai.
Piga kofi bosi yake.
Piga kelele.
Umeelewa vizuri?
Nataka niwaambie.
Tuile Dubai.
Kofi la heshima moja kwa bosi.
Umeelewa vizuri? Wow. Dubai?
I.
Dubai?
I.
Sasa jamani, tusapotiane ili tufike hizo sehemu.
Picha omba likizo mapema.
Asante.
Kazi zetu zingine mwaka huu ambazo zitakuwa na promise, mwezi wa 8 tutakuwa na project Marekani.
Kazaliwa.
Chai passport hapo. Chai passport.
Umeelewa vizuri? Tutakuwa na project Marekani. I swear God.
Sasa ni mjinga unajua eti
I swear God. Kwa sababu ilikuwa tunataka tufanye mwaka jana, najua wengi hawakuwa na passport, sasa hivi watu wote wana passport.
Nyama.
Kwa vizuri? Sasa tunaenda wapi?
Bye.
Marekani.
Kufanya nini?
Kufanya production.
Amwambie hujanionyesha.
Na tutakuwa na project nyingine mwezi wa ngapi?
Piga kofi moja kwa bosi. Batua tena kwa bosi.
Nigeria. Ni muda wa kula.
Basi. Kuna maua yako hayo hapo umepewa.
Kwa kuharibu mipaka.